Wakati Yesu alipokuwa anaanza ministry yake, alitafuta watu waliokuwa maskini akawainua wawe watumishi. Na hiyo ndio ministry tumepewa. Haujakuja tu hapo kupokea miracle, utapokea miracles. Sio moja, utapokea miracles nyingi. Lakini mtumikie Mungu. Sina shaka, anything you want, Mungu alinipa neema hiyo. Alinipa neema ya kusaidia watu. Lakini msaada wangu mkubwa ni wewe nikusaidie umtumikie Mungu. Gari tutaziacha, nyumba tutaziacha. Everyone ambaye yuko hapa tayari imefunuliwa future za watu very bright. Mtakuwa watu wakubwa, mtakuwa matajiri, mtakuwa na watoto.
Haleluya. Ukianza kuishi maisha yako unaona faida nyingi sana katika dunia hii. Na tukaona ya kwamba tumeona mambo kadha wa kadha, lakini tunajifunza kwa historia ya mwana mpotevu ya kwamba uamuzi wa mtu ndio unayeweza kumsababisha akaishi maisha yake kwa amani ama akapoteza maisha yake akaishi maisha ya shida. Huyu mtoto alikuweko anaishi vizuri, baba yake alikuweko na mali, wazazi wake walikuweko na amani, aliishi vizuri, lakini aliharibikiwa pale tu alipochukua maisha yake kutoka kwa baba yake na akaanza kutawala maisha yake, akayatoa kwa baba yake. Number one, if you want to take your life back, you must know the source of your life. You must clean, ama lazima